Kunradhi kwa hilo mtazamaji, taiangazia taarifa hiyo baadaye. Tukisonga mbele, kwa lengo la kurejesha na kutunza mazingira ya Mlima Elgon, kituo cha kimataifa cha mazingira kimetoa shilingi milioni 600 katika jitihada za kukuza usimamizi wa miradi kama ile upanzi wa kahawa kama mfumo endelevu wa utoshelezaji wa chakula unaolenga kuwafaidi wakazi zaidi ya 60,000 wanaoishi katika mlima huo. Na katika mkutano wa washikadau na wa mashirika mengine uliofanyika jijini Eldoret, naibu mhifadhi mkuu wa msitu katika hifadhi ya kitaifa ya msitu Beatrice Mbula alipongeza hatua hiyo, akifafanua kwamba mpango wa usimamizi wa ekolojia hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba zoezi hilo litajumuisha maoni ya wenyeji wanaoishi humo au kuzunguka mlima huo. Mpango huo wa miaka 5 utatekelezwa upande wa Kenya wa Mlima Elgon ndani ya kaunti za Bungoma na Trans Nzoia.
The project is also addressing issues outside the forest, and we will be looking at the coffee and maize value chain. And this meeting is already raising matters to do with other crops so that we are not just bound to coffee and maize, but do onions, potatoes, and other crops that are of benefit and of interest to the mwananchi.
We're encouraging most of our people to plant fruit trees, and that's going to happen immediately because the funds are available. Then conservation and restoration of natural habitats. You know very well that there's been a lot of degradation in Mount Elgon, and therefore efforts are going to be put in place. And of course, we are also trying to encourage the Western Kenya tourism circuit.
Baada ya taarifa